I'm the number one fan of Nameless, man.
Blessed, me too, man. Harmonize, finally.
Nasinzia nikikuwaza.
Blessed, bro.
Cheers.
One love. We're gonna have a good. Wait, wait, wait.
So you better mkono mmoja weka juu.
Hey, hey, East Africa right here.
So happy to meet you guys.
Hey, nice
So good to meet you.
Thank you so much.
Imekuwa so many.
Yes, kuna melody ambayo ukisikia utakumbuka msanii huyu ambaye aliwahi kutengeneza platform kubwa sana nchini Kenya na alifanya poa sana. Umeona eh? Msanii mwenyewe kuna track ambayo ilimweka mjini na alipata umaarufu mkubwa sana. Nafikiri ukisikia tu hii melody utakuwa unafahamu namzungumzia nani. Umeona eh? Nasinzia nikikuwaza, miaka rudi miaka nenda, nasinzia nikikuwaza kila siku ya kalenda. E bana, hii ni melody kutoka kwa moja ya kati ya track nzuri sana za msanii kutoka 254 Kenya, anaitwa Nameless, na ni moja kati ya wasanii ambao walifanya vizuri sana kwenye career ya muziki. Sasa hivi hatujui sana kwamba Nameless yuko wapi, lakini tumemwona kwenye stage akiwa na Harmonize kwenye sound check kwenye show ambayo Harmonize alifika nchini Kenya pale pande za Naivasha kwa ajili ya kukiwasha. Umeona eh? Sasa hii imesemekana inawezekana kwamba Harmonize akawa na collab ambayo inakuja na msanii Nameless kutoka nchini Kenya, na msanii mwingine ambaye alikutana kwenye stage na Harmonize ni Wahu ambaye aliwahi kufanya kazi nzuri sana pia na baadhi ya wasanii wa Tanzania akiwemo Chege. Kuna wimbo ambao unaitwa Mkono Mmoja Weka Juu. Sasa Wahu aliumiza kwenye chorus ya huu wimbo ambao ulikuwa ni wimbo wa Chege, umeona eh? Sasa wasanii hao wote wawili Nameless pamoja na Wahu wamekutana na Harmonize wakati anafanya rehearsal, wengi tunafahamu kama sound check, ambapo alikuwa anajaribu kutest test mitambo na vitu vingine kama hivyo. Na moja kati ya tukio kubwa ambalo Harmonize amelifanya nchini Kenya ni kuwafundisha madancers kutoka Kenya namna ambavyo wanaweza wakacheza nyimbo zake kwenye stage. Manake hapa Harmonize amekwenda zake Kenya akiwa hana wale wachezaji ama wanenguaji wake, kwa hiyo atatumia dancers kutoka Kenya. Kwa hiyo inabidi pia wafanye rehearsal, wafanye mazoezi namna ambavyo wanaweza wakazirudi ngoma za Harmonize. Umeona bwana. Sasa unadhani kama kuna collab inakuja kati ya Harmonize featuring Nameless ama Harmonize featuring Wahu ama collab ya watu wote watatu, Harmonize akamshirikisha Wahu lakini pia akamshirikisha Nameless, unafikiri ni aina gani ya ngoma ambayo itakuja kusikika kwenye masikio yako? Yes, kwenye comment unaruhusiwa kuandika chochote ambacho ni positive kuhusiana na hiki ambacho nimekizungumza sasa hivi. Mimi naitwa Paul, hii inaitwa Mwanza Digital. Mimi nakusubiri kwenye uwanja wa comment.